Ubarikiwe sana wewe ambaye umesubscribe chaneli yangu YouTube hii na unanifuatilia katika mitandao yote ya kijamii. Kwa uchache tu niseme Mungu akubariki sana na akuondolee kila shida unayekumbana nayo. Mimi ni mtumishi wenu Dr. Kapilima, Kapilima Spiritual, Kapilima Wizard, The King of Three Tanzania, niite Mbui Chawagi. Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu kwa dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa. Lakini leo ninakupa dawa hii hapa. Haya ni majani ya mparachichi ambaye ni unga wake, na hii ni tiba kubwa na ni dawa kubwa katika maradhi mengi zaidi. Chai hii utapokunywa, kwanza itakwenda kukusaidia kutibu pumu na areji, lakini utapokunywa chai hii itakwenda kutibu na kusafisha mapafu yako pamoja na ini, lakini itakwenda kutibu shinikizo la damu, lakini inakwenda kupunguza kolesterol, lakini ni kinga kubwa ya saratani. Chai hii utapokunywa itakwenda kukusaidia afya ya usagaji wa chakula, lakini inakwenda kulinda seli za mwili wako ambaye ndiyo inasaidia kinga ya mwili wako ili usipate maradhi mengi. Lakini kama unasumbuliwa na madonda ya fizi, basi fizi zinatoa damu, chukua chai hii kunywa na kusukutua, basi utakwenda kupona. Unajua nini? Dawa zote zipo katika miti. Nimekuja kushangaa sana kuona kwamba eti kuna dawa inatokana na mkaa na inatengenezwa na watu wanakunywa na wanapona. Hiyo ni sayansi. Sasa sisi Afrika tulianza kuyatumia hayo mambo zamani sana. Kumbe tu ni teknolojia ambayo sisi imetupita. Dawa zetu hizi hizi tunatumia, ila wao wanatukatazia, wanatuambia tuna sumu, tunakwenda kununua zao, tunaongesha zao. Kumbe dawa zenyewe zinatokana na miti hii, inatokana na vitu vyetu sisi wenyewe. Sasa leo rudi Edeni ili uweze kujitibu, ili uweze kujisaidia. Basi naomba unifollow Instagram kama Kapilima Abu au Mchawi 88, Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, lakini kule TikTok kanitafute Kapilima Spiritual. Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Ofisi zetu zinapatikana Gongo la Mboto. Njoo kwa ushauri na tiba. Tunatibu maradhi mbalimbali kwa wale walio stroke, kupata kiharusi, kuparalyze, midomo kwenda pembeni, mkono au upande mmoja kuto kufanya kazi. Njoo upate tiba. Lakini wewe mwenye kisukari cha aina chochote kile, njoo upate tiba. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, matatizo ya macho, mtoto wa jicho, njoo upate tiba. Una tatizo la sikoseli, njoo upate tiba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utapata tiba. Mimi niko kwa ajili ya kuwasaidieni na niko hapa kwa ajili ya wito wa uganga. Mungu awabariki sana.